Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kuelekea siku ya miji duniani, mtaalamu wa usanifu majengo azungumzia jinsi usanifu bora wa majengo unaweza kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo katika kujifunza Kiswahili tutakuwa na mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo akiwa Uganda. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, ambapo kama ilivyoada tunakuletea mada kwa kina. Leo tukimulika usanifu majengo na udhibiti wa mabadiliko ya tabia nchi mijini kuelekea siku ya miji duniani tarehe 31 mwezi huu. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la hali ya hewa duniani na wakuu wa mashirika mengine 9 ya kimataifa wametoa wito wa pamoja na wa dharura kwa serikali kuweka kipaumbele kwenye kuchukua hatua jumuishi za maji na mabadiliko ya tabia nchi kutokana na athari zake katika maendeleo endelevu. Mabadiliko ya kidijitali na kiteknolojia yamerekebisha takriban nyanja zote za maisha ya mwanajamii, ikijumuisha jinsi wanavyojifunza, kufanya kazi, kusafiri, kununua bidhaa na huduma nyingine zozote. Ndiyo maana hii leo jijini New York nchini Marekani, katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, unafanyika mkutano mahususi wa kuwezesha asasi za kiraia kuimarisha vyombo vya habari, ujuzi wa masuala ya habari na mbinu bora za utekelezaji za siku zijazo kwa kuangazia maendeleo ya kiteknolojia. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF na ofisi ya mwakilishi maalum wa katibu mkuu kuhusu watoto na migogoro ya kivita wametoa ripoti ya pamoja ikieleza mbinu bora na kimkakati za kuwalinda watoto walioathiriwa na migogoro. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza Kiswahili, na leo tunaenda Uganda kwa kupata ufafanuzi wa maana za neno dokoa. Salia papo hapo tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata makala, taarifa mbalimbali kwa kina, video pamoja na picha. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, ambapo tunamulika maudhui ya siku ya miji duniani tarehe 31 mwezi huu wa Oktoba, ambayo ni kujenga mnepo kwa majengo mijini katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kumulika hilo, tunajikita katika usanifu wa majengo na tabia nchi, ambapo Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amezungumza na Shaaban Mwatawala, mtaalamu msanifu wa majengo kutoka Tanzania. Kwako Assumpta.
Swala la ujenzi wa nyumba zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi linaanza na wasanifu majengo. Ni kwa vipi linaanza hilo?
Swala la ujenzi wa nyumba zinazohimili mabadiliko ya tabia nchi linaanza na wasanifu majengo, kwa sababu wasanifu majengo ndio waliobeba dhamana ya kutayarisha miongozo ambayo inakuwa katika njia ya michoro kwa ajili ya ujenzi wa majengo yoyote tu, achilia mbali haya ambayo tunazungumza kwamba yana umuhimu wake katika kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo majengo yanayohimili mabadiliko ya tabia nchi ni sehemu ya majengo yote ambayo yanajengwa duniani au sehemu zote, na wasanifu majengo ndio wenye dhamana ya kusanifu, kwa maana ya kuangalia matumizi ya hayo majengo kwa usalama wake, kwa kuangalia kwa jinsi gani yatawakinga wanaoyatumia yale majengo kwa athari zozote ambazo zinaweza kutokana na mabadiliko ya tabia nchi au kwa maana nyingine kuwakinga na mambo mengine yote ambayo yatawafanya wasiwe salama. Kwa hivyo wasanifu majengo wanapokuwa wamefanya kazi yao vizuri, maana yake wanakuwa wamewatengenezea wateja wao au wananchi kiujumla makazi ambayo yanaweza yakahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa maana kwamba unaniambia mnaposanifu majengo au tuseme kwamba labda pale mnapofanya kwenye kuchora ramani, uchoraji wa ramani, mnaangalia hivyo vitu mapema au inakuwa vipi hapo? Labda sijaelewa.
Vitu vyote hivyo vinatakiwa viangaliwe mapema mwanzo kabisa unapotaka kuanza kufanya tunasema usanifu. Kwa hivyo unatakiwa uangalie kwamba kwanza eneo ambalo unasanifu jengo liko mahali gani, na mahali pale pana hali gani za kitabia nchi, kwa maana mvua tuseme za pale zinanyesha labda kwa kiwango gani, upepo unavuma kwenda upande gani, na pia hata jengo lenyewe unapokaa unajaribu kuliweka kwenye sehemu yake, unaangalia pia labda jua linatokea upande gani, ili watu wanapokuwa wanatumia lile jengo sasa waweze kupata faida ya kuwa kwamba wanakingwa na hivyo vitu yani. Kwa hiyo ukijenga kwa mfano kama nyumba inaangalia kama kwa hapa Tanzania ikiangalia mashariki, maana yake asubuhi yote jua linakuwa likiingia ndani, na kama nyumba ikiwa inaangalia magharibi, maana jua lote la mchana linakuwa likiingia ndani. Kwa hivyo unatakiwa uanze na hayo mambo tangu mapema kabisa.
Sasa tukiangalia hili swala la mabadiliko ya tabia nchi, iwapo mtu atajenga nyumba au atajenga nyumba bila kuzingatia masuala hayo, wakati toka zile hatua za mwanzo za usanifu mpaka anakuja kujenga na anaishi, anaweza kupata madhara gani?
Kama mtu hajazingatia mambo hayo ambayo anatakiwa yazingatiwe awali sana, anaweza kupata madhara ya aina mbalimbali. Kwa mfano, kama hakuzingatia kwamba eneo hilo linakuwa linapata matatizo ya mafuriko, basi moja kwa moja inawezekana pakitokea mafuriko akapata madhara kwa maana ya maji yakaingia ndani ya nyumba, yakaharibu vifaa vya humo ndani na hata kupelekea jengo zima kudondoka na kuleta maafa na uharibifu wa mali. Au wakati mwingine tuseme unaweza kuwa umejenga nyumba ikawa ipo imara tuseme, lakini kama zile nilivyoeleza awali kwamba unabidi uangalie hata jua linatokea wapi. Unaweza kukuta kwamba labda wewe madirisha yako makubwa sana yote yameelekea upande huo, kwa hivyo asubuhi jua lote likiwa linaingia ndani, maana yake muda mwingi inakuwa kule ndani, sasa hupati ile hali ya raha ya kuwa ndani ya jengo. Au kama unakuwa sasa unakuwa unatumia viyoyozi, maana yake sasa inabidi utumie viyoyozi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo athari zake zinakuja sasa kwenye mambo ya uchumi, kwa maana unatumia umeme zaidi, na kadri tunavyozidi kuwa na nyumba nyingi tunatumia umeme zaidi, ndipo tunapopelekea matatizo mengine zaidi ya kimazingira. Kwa hivyo kama watu hawatafuata hayo tangu awali, ni moja kwa moja ziko hasara za aina nyingi sana ambazo zinaweza kutokea. Kwa kifupi nimezieleza hizo.
Una mifano ya nyumba ambazo zinajengwa katika kuzingatia hali ya tabia nchi ya eneo husika?
Mifano ipo mingi. Kwa mfano tukianza kuangalia kwa mabadiliko ambayo yanaleta mafuriko sehemu mbalimbali duniani, kwa mfano kama Thailand, kuna nyumba zinakuwa zimejengwa kiasi kwamba hata mafuriko yakitokea bado wakazi wa nyumba zile wanakuwa hawapati athari kwa sababu zinakuwa zimenyanyuliwa na huku chini maji yanaweza kuwa yanapita. Au kuna nyumba ambazo tunasema nyumba zilizonyanyuliwa Nigeria, zinakuwa zimenyanyuliwa kwa maana ya kwamba ile sehemu ya chini, au kwa Kiswahili huwa wanaita kiuno cha nyumba, kinakuwa kimenyanyuka sana kiasi kwamba hata mafuriko yakitokea basi hayafiki kuweza kuingia ndani. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mifano ipo. Hata sehemu kama Marekani kuna nyumba ambazo zilijengwa baada ya madhara ya Katrina, na zenyewe utazikuta zimejengwa kuweza kuhimili matatizo kama yale yakitokea tena, kwa maana zinakuwa zimenyanyuliwa, huku chini kunakuwa wazi na maji yanaweza kupita, na mafuriko yakiisha watu wanaendelea na utaratibu wao wa maisha kama kawaida. Hiyo ni baadhi ya mifano. Ukija kwenye upande wa hapo nimezungumzia mafuriko, ukija kwenye upande wa joto, hata nyumba ambazo tunasema za kiasili, kwa mfano kama Afrika ya Magharibi, Kuna nyumba nyingi sana ambazo zimejengwa kwa udongo. Ule ni ujenzi wa kiasili kabisa ambao tunafahamu kabisa udongo wenyewe haupati joto haraka. Kwa hivyo pamoja na kwamba mazingira ya nchi zile ni kwamba jua ni kali sana, au sehemu kama Sudani au sehemu kama Misri, unakuta nyumba zile za kabila kama lile la Wanubi zenyewe zinakuwa zimejengwa kwa sehemu kubwa sana kwa kutumia udongo. Kwa hivyo wanakuwa hawapati athari sana za joto. Na hata hapa kwetu Tanzania, ukija sehemu ya katikati ya mikoa ya Dodoma, kuna nyumba zile za kiasili zinaitwa tembe. Ukiangalia zile juu zimeezekwa kwa kutumia udongo. Kwa hivyo unakuwa hata kwamba joto haliingii ndani kwa kiasi cha kuwadhuru watumiaji. Na kwa upande mwingine, kwa athari za upepo, kwa mfano, nyumba ambazo zinakuwa haziathiriki na upepo ni zile ambazo inakuwa nyumba imejengwa labda moja kwa moja kama vile bakuli. Kwa Kiingereza labda nyumba ambayo inakuwa na shape wanasema dome, kwa maana ya kwamba upepo hauwezi ukajikinga mahali alafu ukaweza ukasukuma kitu chochote. Au nyumba nyingine ambazo sasa hivi zimekuwa zikijengwa, tunaziona sana kwenye maeneo ya mijini, zinakuwa zikijengwa kwamba labda ile paa lake ni ambalo halijanyanyuka, au kwa Kiingereza tungesema flat, au paa lake ambalo linakuwa halichomozi kutoka kwenye kuta za nyumba. Kwa hiyo kiasi kwamba upepo unakuwa hauna uwezo wa kuleta madhara kwenye paa. Kwa hiyo mifano ipo mijini, mifano ipo hata vijijini pia, mifano ipo katika nchi zilizoendelea na mifano ipo katika nchi ambazo zinaendelea.
Na sasa inakuwaje unakuta mtu anaweza akachukua ramani kwa mfano ya mtu amejenga nyumba yake Dar es Salaam, akaenda kuijenga tuseme mkoa wa Iringa au Njombe, mkoa wa Njombe, na akatumia vifaa vile vile. Kwa mfano kwamba bwana umetumia mabati gani? Basi unamwambia nimetumia mabati, naye anapeleka yale kule kule. Kuna vitu kama hivyo vinatokea. Unasemaje mtaalamu?
Swala la vifaa, labda niseme hivi, mara nyingi vifaa vinakuwa ni kwa sehemu kubwa ni vile vile, ila sasa utumiaji wake ndio ambao inabidi huwe umebadilika. Kwa mfano, unaweza ukatumia tuseme mabati kwa kuwezeka, lakini kama unatumia mabati kwa kuwezeka sehemu ambayo ina joto sana, basi ujue kwamba bati hilo labda huku ndani sasa, ambapo tunasema kwa Kiswahili kwenye dari, uweke vitu ambavyo vitapunguza athari ya joto ambalo litakuwa linaangukia pale kwenye bati na badala yake lisiweze kuingia ndani. Kwa hivyo jinsi ya kutumia vile vitu kati ya tuseme Dar es Salaam ambapo kuna joto kali na Iringa ambapo kuna baridi kidogo, kunakuwa na tofauti. Sasa hayo yote yanakuja kwenye ule utaalamu wa kusanifu, na mara nyingi watu wanafikiri kusanifu ni kuchora tu zile kuta kwamba chumba kinapita hapa, unaingia hapa na hapa, lakini hapana, ni jumuishi ya mambo mengi, teknolojia pamoja na kuangalia kifaa kipi kitumike pamoja na kingine kipi. Kwa mfano ukiangalia kule Uingereza unakuta nyumba zinajengwa kwa matofali yale ya kuchoma, matofali madogo madogo. Hata huku kwetu tunatumia yale matofali, lakini sasa kule kwa sababu kama ni baridi sana, sasa unakuta ule ukuta unavyojengwa inakuwa kama ni kuta mbili, kuna ukuta wa ndani alafu katikati kunakuwa na uwazi, alafu na nje kunakuwa na ukuta. Pale katikati huwa panawekwa vitu maalum vya kuweza kuzuia baridi isiingie ndani kwenye nyumba, na pia wakati wanafanya kupasha joto ndani ya nyumba, lile joto lisipotee kutoka nje ya nyumba. Kwa hivyo ni swala zima la teknolojia, swala zima ya uelewa na kuhamasishana kwamba taratibu sahihi za kiujenzi zinatakiwa zifuatwe
Kwa hiyo wasanifu majengo wana nafasi kubwa katika kuhakikisha kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanadhibitiwa hasa kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba maeneo ya mijini na vijijini.
kabisa. Wasanifu majengo wana jukumu kubwa sana ya kulitekeleza hilo, na pia wana jukumu kubwa sana la kuhamasisha na kuelimisha jamii. Lakini inapofika mahali kwamba watu wanakuwa wanalegalega kufuata au kujifunza, basi inabidi kuwe na sheria thabiti ambazo zinatakiwa ziweze kusimamia masuala haya. Na unakuta kwenye nchi nyingi sana kunakuwa na sheria za majenzi, wanakuwa wanaita labda Building Control Act. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo vinakuwa ni vifaa ambavyo vinakuwa vinasaidia kwamba pale mtu anapokiuka, basi anakuwa anajua kabisa kwamba nimekosea kufanya kama nchi inavyotaka. Hivyo vikiwa havipo, Ndio unaona sasa mtu anasema tu ni pesa zangu, kwa hiyo nataka unijengee hivi. Lakini sasa unaangalia kwa mfano kwenye nchi zilizoendelea ambazo nchi zina sheria, hata kama una pesa yako, wakisema kwamba hapa ni mahali pa majengo ya kihistoria, hauwezi kujenga kiasi gani, hicho huwezi kufanya. Wakisema hapa hatujengi nyumba za ghorofa 4, nyumba mwisho hapa ni ghorofa 1, basi hata uwe namna gani huwezi kufanya kukiuka zile sheria ambazo zipo. Kwa hiyo ni swala la msingi sana katika nchi ambazo zinaendelea, watu waweze kufuata sheria na tuondokane na tabia hii ambayo tunasema ni kwa Kiingereza kukopi, kunakili kwa Kiswahili.
Asante sana Bwana Mwatawala kwa elimu hiyo na kwako Assumpta Massoi kwa kuandaa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni kujifunza Kiswahili, na kama nilivyokudokeza, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo akiwa Uganda anatufafanulia maana za neno dokoa.
Dokoa ni kitendo cha kuichukua sehemu ndogo ya kitu kwa siri. Tuseme labda wameweka machungwa mengi tu kwa pamoja, wewe ukatoa tu moja. Ama tuseme kwa mfano walikuwa kwa wamekatakata mkate, sasa wewe ukachukua kidogo ukaficha. Kwa kuna labda watu wale kwa pamoja, sasa wewe kile kipande ambacho umechukua umedokoa. Kuna dokoa nyingine ambayo ni kitendo cha mtu kumgusa mwingine taratibu, kwa mfano begani, ili kumgutua ama kumgutusha ama kumtahadharisha ama kumnong'onezea mtu, labda mko mahali ambapo watu ni wengi, alafu hutaki kila mtu asikie kile ambacho unachozungumza, inakuwa ni kitendo cha kudokoa. Maana nyingine ya kudokoa ni kitendo cha kumgusa ng'ombe wa gari sehemu ya juu ya mkia ili aongeze mwendo. Hapo ng'ombe anapomgusa tu sehemu ya mkia, kumbuka kwamba atajua kwamba kuna kitu ambacho kinasinikiza, nifanye kwa bidii ama nifanye kwa haraka ama nitembee kwa haraka ama nisukume gari kwa haraka. Kwa hivyo itabidi aende kwa mwendo wa kasi kuliko ule aliyokuwa nao awali.
Tunashukuru sana Aida Mutenyo kwa uchambuzi huu, ambapo nami napata fursa ya kuagana nawe hadi wiki ijayo. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na vile vile katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.